Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Poleni wafiwa kwa msiba huu mzito wa mama yetu Edna siku ya leo. Kwa hakika mioyo inahuzunika, lakini pia macho yanabubujika machozi kwa kuondokewa na mpendwa wetu, mama yetu ambaye tulimpenda sana, lakini Mungu amempenda zaidi. Ndugu zangu, awali ya yote wachungaji wameeleza imani na itikadi ya mama yetu kwamba alikuwa ni muumini ya dini ya Kikristo, lakini pia katika maisha yake hapa duniani alikuwa ni muumini wa Chama cha Mapinduzi CCM. Kwa hiyo tukaona na sisi kama chama tuweze kufika kumsindikiza mama yetu, lakini pia Wanaitepula waweze kujua itikadi ya mama yetu ilikuwa ni itikadi ya Chama cha Mapinduzi. Sambamba na hili, katika msafara wa leo nimeambatana na wajumbe wawili wa kamati ya siasa ya mkoa, kaka yangu Jobu Kabinji, nyosha mkono wa kuone, lakini pia nimeambatana na dada yangu mpendwa Comrade Savela, lakini pia tunao viongozi mbalimbali kutoka kata mbalimbali, na tumeona pia hata Itepula wamewasilisha rambirambi yao. Kwa hiyo ni Chama cha Mapinduzi CCM. Sambamba na msiba huu, nitoe salamu za mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Comrade Samia Suluhu Hassan, ambaye ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anawasalimia Wanaitepula, anatambua kifo cha mama yetu kupitia mwanaye ambaye ni diwani wa viti maalum kutoka Chama cha Mapinduzi, lakini siku ya leo akasema tumkumbushie mambo machache kwenu Wanaitepula, kwamba yeye kama rais amehakikisha katika mji wa Itepula ameleta vyumba 7 vya madarasa, vimejengwa vyumba 7 vya madarasa ambavyo bila shaka ninyi mnajua vimegharimu shilingi milioni 140 pesa za Kitanzania. Shule ya sekondari Itepula, vijana wetu sasa hivi wanaenda wanapeta katika ile shule kwa sababu ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia tunatambua sio elimu tu, bali kuna kuumwa. Hata mama yetu pia aliumwa, na ukiumwa ni lazima uende hospitali, na kwa sababu Itepula kuna zahanati, basi zikatoka milioni 24 kwa ajili ya kumalizia zahanati. Yote hii ni kuonesha shukurani ya Chama cha Mapinduzi kwa wananchi ambao mliiamini mwaka 2020 mkatuletea diwani huyu, lakini pia mkatuletea wa viongozi wa serikali ya mitaa mwaka 2019 tukaweza kushinda. Kwa hiyo shukurani yetu ni kuwafanyia hayo. Lakini Mbozi Mission pale kuna shirika limetoa fedha takriban milioni 100 kwa ajili ya madarasa, lakini kuna mradi unaendelea imetoa shilingi milioni 300. Yote hii ni kwa kupitia Chama cha Mapinduzi kufuatilia mambo hayo. Kwa hiyo mama yetu hakukosea itikadi yake ya kisiasa kuja kwenye Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunawaalika ndugu zetu, endeleeni kuunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya 6 chini ya Daktari Rais bingwa mwanamama jemedari Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo CCM iko pamoja na nyinyi popote mlipo, sisi tutafika, tutaleta miradi, alimradi ikifika 2025 yale tuliahidi katika ilani ya Chama cha Mapinduzi tuhakikishe yametekelezwa kwa kasi ya 5G. Inaitwaje ile 5? 5G. 5G hiyo ndio spidi ambayo tunaenda nayo, na kwenye mkoa wa Songwe na Itepula, kata hii ya Igamba, tutakuwa makini kweli kweli.
Kila miradi itatekelezwa kwa wakati wake na tutahakikisha kwamba Watanzania wote tumeweza kuwafikia na wote wanakula keki ya taifa.